Shida zilizokukuta tumeteseka na ndugu zako. Tulia tena, ukae ndani utulie kabisa. Unaona kilichomkuta kaka yako?
Mama, nimeona angezubaa angekuwa usigeli wa jini.
Kelele!
Angekuwa usigeli wa jini wewe.
Wewe usigeli wa jini mama, unamuona huyu?
Mimi sijasema mlumbane, naomba mnisikilize, mnaniumiza kichwa.
Na ukirudia sikutafuti, ukirudia sikutafuti.
Wewe naomba funga mdomo.
Kama umenitafuta wewe, sasa amekuja kunitoa mganga umenitafuta.
Na wewe kilichomkuta kaka yako sitaki kijirudie, tulieni.
Ah, mimi kakitokei mama kwangu akitokei hata usiwaze.
Wewe una mdomo mrefu najua, ila wewe kingekukuta wewe ndo utajua.
Yaani mama, kwa mambo yaliyotokea kule ndani, mimi sirudii tena, na haya mambo ya kutongoza tongoza wadada wa watu mimi naacha kule ndani. Yule mwanamke alinifanya nini mama kule ndani?
Kwa jinsi.
Sisemi.
Sema.
Sisemi na naondoka.
Ausigeli wa jini huyo.
Wewe mdada wewe.
Wasikiliza.
Wewe subiri hapo, nataka kuongea na wewe. Eh? Nini tena na wewe? Kwani nimekuita wewe? Nimekuita wewe. Sasa nimeita yule wewe unasema alafu na wewe, alafu na mimi nini?
Wewe hujui matatizo ulionayo, si ndio?
Matatizo mimi na matatizo gani? Si alishaisha. Au yule jini anajua vipi? Amesharudi kule kwenye ile jumba lake anajuaje?
Wewe uliambiwa vipi?
Achana na yule mganga sasa.
Safari hii sasa sikiliza nikwambie kitu sawa. Usione sisi sio wajinga. Hakuna atakaye kutafuta hata huyu. Utapotea mwenyewe utahangaika na mambo yako.
Mimi napotea hapa peupe. Sipajui hapa mimi mpaka nipotee, nenda nyumbani.
Wewe achana mimi bana.
Kamsaidie mama kupika.
Haya fresh.
Nenda huko nyumbani. Na zamu yangu ya vyombo naosha wewe.
Wewe unajua wewe mwamba.
Nenda bwana huko. Wewe mdada. Njoo tuongee na mimi sasa. Sikia sasa sawa. Hapa tusipoteze muda hata kidogo, maana kuna hilo lijitu likitokeaga hapa naweza likanipeleka tena kwenye mjungu. Mimi nilikuwa nimefungiwa sehemu huko sawa, kwa huko ndo nimeachiliwa sasa hivi. Sasa nimekuona wewe mtoto mzuri, nikasema ngoja nikutongoze sawa. Kwa hiyo hapo sijali, nataka wewe na mimi tuwe mwili mmoja, yaani mwili wangu na wako tuwe kitu kimoja sawa. Hivi uelewi na wewe tunakuwa kitu kimoja, mwili wako na wangu. Hapa tu mambo yasiwe mengi, tusichelewe chelewe sawa. Mimi nakaa hapo sikai mbali. Kama vipi?
Hii nguo si ya mwanamke kabisa hii. Hii. Si nguo ya mwanamke kabisa yani dada acha tu yani hapa hata sielewi yani. Si
Sasa yaani yule demu wake kaja wamefanya mambo yao hapo, kaachana nguo.
Wakaachana nguo kabisa kitandani.
Nishakwambia achana naye, naona bado unazidi kumng'ang'ania. Sasa sikia. Huyo mwanaume unampenda?
Yaani dada nampenda, yani ndio maana nahangaika huku na huku, yani sielewi, afu mtu mwenyewe ndo ananifanyia mambo kama haya.
Hii nguo si ya mwanamke wake? Kuna sehemu tutaenda shoga.
Wapi?
Wewe tulia, nitakuelekeza tutaenda. Njoo kwanza nguo. Kwa hiyo nguo ndio umekuja nayo? Humu una nguo? Una uhakika kuna nguo?
Ndiyo, nguo ipo, ndiyo.
Sasa hivi una akili kweli? Nimekwambia uje na nguo. Alafu unakuja unaletea vitu vyetu vya ajabu ajabu. Eh? Unachelewesha muda wangu uliotumia kujiandaa kujifanyia, alafu unaniambia kuna nguo. Sasa huku tunapoenda tunaenda kutupeleka nini kwa huyo mbaba? Eh?
Kuna nguo huko dada.
Mimi ninapoongea labda unaona kama humu kuna ndo nguo.
Mungu wangu, dada niliweka nguo huko.
Kama umeweka nguo iko wapi?
Mimi mwenyewe sielewi, kulikuwa na nguo huko, nimeangalia sasa hivi nguo hapo.
Na huu mdoli?
Mimi mwenyewe sielewi, yani wewe ndo unanionyesha sasa hivi, mimi sielewi, lakini huko kulikuwa kuna nguo.
Sasa ndo kidude gani ulichokibeba hii? Yaani wewe uko serious kweli na mtoto wako. Mimi nimekufanyia msaada afu unakuja kuna nini? Eh? Ashike hiyo dude lako basi.
Dada, habari sasa hivi?
Salama kaka.
Kweli.
Kwema.
Yaani usishangae kuniona mimi niko hivi. Mimi bwana, hapa nilipo dadangu nina matatizo, sawa?
Una tatizo gani kaka?
Yaani dada, hapa nilipo nina matatizo mengi sana. Sijui hata nianzie wapi. Yaani unajua hata kunielewa utapata ugumu, yaani utapata kizunguzungu.
Ongea nitakuelewa.
Unaona huko? Nimetoka huko. Si umeniona? Alafu ninakoenda sasa. Yaani kiufupi hapa mimi nimepotea dada. Sasa hapa sielewi, kuna jambo limetokea alafu nimepotea. Yaani nikikuhadisia nitakuchanganya alafu utakuwa unielewi. Ila kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani kaka nikusaidie?
Kwanza mimi nataka nijue hivi huku ni wapi? Yaani huku nilipo ni wapi? Eneo hili huku.
Hapa tupo Kawe.
Kawe? Kawe ya wapi? Ya Dar es Salaam.
Ndio Dar es Salaam.
Haya alifanyia hivi lakini yaani hapa sina nauli, sina nguo.
Mbona upo kifua wazi?
Yaani kuna mambo yametokea ya Kiswahili. Unajua ya Kiswahili? Yaani mimi siishi huku wala huku sipajui wala sijawahi kuja.
Basi mimi naweza nikakusaidia tu, japo t-shirt iko ndani.
Hii dada, nitakushukuru sana kwa kweli. Yaani mimi naomba tu hata kama ni blouse, mimi siwezi kwenda hivi. Naomba unisaidie basi niweke nivae kidogo na mimi.
Sawa, nisubiri dakika moja.
Haina shida, nitakushukuru.
Yaani ndugu yangu, haya ndo mambo alionikuta. Yaani hata sielewi, mauzauza matupu, hata sielewi yani. Hata sijui nifanye nini yani. Sielewi kabisa, nimechanganyikiwa hapa nilipo.
Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo unafanyaje?
Yaani hata sielewi nifanyaje yani. Ila sawa tu, namwachia Mungu. Mungu mwenyewe atanisaidia.
Naam mama, nimeitikia wito wako, ndio maana nimekuja hadi huku kwako.
Sawa mwanangu, nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Nadhani kukuita kwangu hapa mambo bado ni magumu. Siyaelewi, na hapa ndipo anapoishi. Kwa hiyo nadhani tungeanzia humu ndani kwanza. Alafu ndo tutajua mengine.
Kaka mwenyewe hata sio asikii.
Wewe nyamaza.
Ah.
Nimekwambia nyamaza.
Mama, naomba nikutoe wasiwasi na hofu. Kama mara ya kwanza niliweza kumtoa kule alipo na alirudi. Kwa hiyo mimi nikutoe tu wasiwasi mama. Wewe kuwa na amani. Huyo jini anachomfanya ni anamzululisha. Mara yuko Tegeta, Sinza, Kigamboni, Temeke. Mmewahi kuniita. Maana na huyo jini kitu anachotaka kumfanya, anataka kumpoteza kabisa. Mama. Huyo jini mwanangu kuna mahali anampeleka, na akifanikiwa tu kumuingiza kule, kijana wako hatutompata. Hivyo napaswa kwenda kumwahi. Naona anaingia sehemu mbaya sana, tena anamuita. Mama, naomba nimwahi. Ondoa shaka kabisa. Nzogi bayanta nzogi. Ngoja niende. Nzogi bayanta nzogi. Nzogi bayanta nzogi.
Una bahati. Yule jini sio wa kike, ni wa kiume. Hapa alikuwa anakugeuza kwa wa kike, ndio maana amekusuka hivyo, amekubadilisha. Lione malaya tu. Ala, ukosea mashariti. Ah, twende kwenu huko. Shuka chini huko.
Nishuke?
Shuka chini, unabishana mimi.
Sijisikii kushusha mzigo.
Shusha mzigo wa nyoko. Shuka chini huko twende. Kenge nini? Ah, twende.